Kamanda mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Luteni Kanali Said Ali Juma Shamhuna amewataka askari wanafunzi wa kozi ya level 3 kuonyesha ushirikiano katika mafunzo yao ili kutimiza lengo lililokusudiwa. Hayo ameyasema wakati wa ufunguzi wa kozi ya Infantman level 3 mkupuo wa 5 na level 3 ya MP mkupuo wa 4 zilizoendeshwa makao makuu ya KVZ Mtoni. Luteni Kanali Shamhuna amewataka wanafunzi hao kudumisha nidhamu na uadilifu wakati wote wa mafunzo na kufuata maelezo watakayopewa na wakufunzi wao ili kukamilisha mafunzo hayo kwa muda uliopangwa.
Nachokitaka mshirikiane tumalize hii kozi salama. Tumeelewana? Hicho ndio kikubwa ninachokitaka kutoka kwenu, ushirikiano. Kwa hivyo mimi sitegemei kusikia kwamba sijui mwanafunzi fulani kamtukana mwalimu fulani, mwanafunzi fulani kagoma kufanya kitu fulani. Atakuwa sambamba bwana. Na mkinikorofisha au mkikorofisha kozi hii, tuna extend. Baada ya wiki 6 tunapiga miezi 3 kama kawaida. Yaani ni kufia, si mko hapa hapa bwana? Si mnalala mnakula. Si ndio? Mbona kimya? Mbona kimya hii? Kwa hivyo yani mkimisbehave kwa walimu na ikithibitika, mimi kuongeza muda sio tatizo. Kwa hivyo sasa mategemeo yangu kwamba tutapiga kozi wiki 6 hizi hizi. Tuwe wasikivu na tuwe waadilifu. Na uharaka wenu wa kupokea maelekezo ndio itakayosimama hii wiki 6. Kinyume na hapo, ndio maana akasema silabi yetu itakuwa iko very tight. Kinyume na hapo tutasogeza siku mbele zaidi. Ila sitegemei yatokee hayo. Baada ya kusema hayo sasa, leo tarehe 6 saa 4 sasa hivi kwa dakika 10, mimi Luteni Kanali Saidi Shamhuna, kamanda mkuu wa kikosi cha KVZ, natangaza rasmi kozi hizi mbili za MP level 3 na Infant Man level 3 nimezifungua rasmi leo hii.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, ni mimi Abdul Latifu Abdullah, habari na picha KVZ.